Nataka huwezi trust mwanaume ya 100 but 99.
99.
Nimetoka mission, sijapita hata kwetu, nimeland hapa. Kwa nyumba yangu unaniletea malaya, malaya kwa nyumba yangu wewe.
Amemai.
Hapana, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Malaya wewe.
Ha?
Nani malaya hapa?
Ngoja kwanza.
Nani malaya hapa?
Hakuna malaya.
Nani malaya hapa?
Nikaribie kabisa.
Karibia uangalie kenye iko ndani.
Niangalie ndani. Guy! Guy! Jesus! Mzee, ni nyoka inatoshana hivi.
Hiyo.
Guy! Guy! Guy, unasikia? Ona, ona huko juu. Ona huko juu. Guy, cheki hiyo moto.
Kubwa.
Guy, cheki venye inachomeka. Hai.
Hii ni chuma.
Eh? Wanaenda wapi? Wanatufuata kwenda wapi?
Wanatufuatia nini? Hata wangepigwa na radi pia wao.
Wanatufuatia nini? Wana aje. Guy, cheki venye napika. Oh, ako na wazazi wote ama?
Mimi niliacha akiwa na wazazi wote. Although sahii nimesikia mama tu ndo wako.
Kwani hivyo baba alikufanga?
Nikisikia fununu nasikia ni kama hata hao ndo waliua baba huyo yake. Imagine.
Eh. Eh?
Na ni hivyo. Hakuwahi ona huyu mwanaume tena. Hakuwahi na hakuwahi msikia.
Guy.
Hai. Sasa ona hizi ni gani tena Bonvi surely? Sasa hizi ni gani?
Guy, ameanguka. Guy.
Akiona tu mtoto wa wenyewe yake.
Simama tuende home.
Huyu ni mtoto wa mama wa mtu kweli?
Babe,
Mm?
Mrudishe vile alikuwa.
Haki huyu ni mtoto wa mtu kweli?
twende home.
Wewe wachana tu na waachie tu, si huyu ni bwanake.
Sasa tunamwacha aje hapa?
Wachana na yeye, kuja tuende.
Sasa utamwacha aje?
Simama tuende.
Ati nyinyi ndo mmemfanyia hivi
Wewe wachana na yeye, wachana na yeye.
Simama tuende.
Mm?
Wachana na yeye, kuja tuende.
Ona maana nataka motigeiga.
Mm?
Eh, tiga mutiki.
Guy, sasa mnafanya?
Sasa nyinyi
Wewe mrudisheni, mkimrudisha ndio
na mnaenda
mfanye mmeona vile
tutamkujia.
Mm?
tutamkujia akisharudi.
tukiwamrudisha aje na nyinyi ndo mmemfanyia.
We.
Babe, si twende.
Hey. Guys, please keep on subscribing, keep on tuning.
Twende ama tutakuacha hapa. Babe, babe,
Please, kama hujafika kwa channel ya BonVi. Mambo hapa ni magumu manzee.
babe, twende home.
Jamaa ndio huyu amekuwa hata ongei nini after kurushiwa vitu alirushiwa.
Simama tuende home. Simama.
Mm?
We, twende home. Simama tuende home.
Mnajaribu kumwambia nini?
Twende.
Mm?
Simama, simama tuende home.
Kate, unaona?
Tunamwacha aje?
Unatuachia aje? Mbona mkuniachia
Babe, amka twende.
Wacha wapambane na hali yao.
Tutakuacha
akiwa sawa?
Mm?
hapa.
Wacha wapambane na hali yao. Kuja tuende.
Mbona mkuniachia akiwa sawa?
Mm?
Atukuachia akiwa sawa, aje na nyinyi
Mbona sasa hivi mnamwacha
Si nyinyi ndio mmemfanya
ndio mmefanya hiyo uchawi yote.
akikaa hivi?
Eh?
hivi. Babe, amka twende.
Kwa nini mmwache akikaa hivi?
Mm?
Amka kuja twende.
Mpaka mumrudishe sawa ndio
Kuja twende.
Hivyo ndio
tumkujie.
Simama, simama.
mnaenda mnamwacha hapa na nyinyi ndio
Eh,
Simama twende basi.
mmefanya hivyo?
tunaenda.
Mnatuachia aje wafanyie hivi?
We.
Haki ya Mungu.
Mm? Hey, yeah. Sasa na huyu jamaa. Sasa na wameshaenda wamemwacha akiwa hivi.
Sasa watawezaje kutuachia mtu mwenye tuliacha akiwa mzuri wanatuachia akikaa hivi?
Mm?
Hmm?
Na mbona yeye anakaa hivi sasa? Mm?
Si hizo vitu zenye walimpulizia, ukumbuki BonVi wakimpulizia zile vitu
Unajua walimpulizia dawa na mzee akasema hizi vitu msijaribu. Na huyo jamaa akamwambia akijaribu kupenduka zitamrudia.
zitamrudia.
Eh?
Haki BonVi, mtu amezaa kia anaweza fanyia mtoto wa wenyewe hivi kweli?
Na huyu mama ni mbaya.
Na imagine amezaa mtu mwenye anajua uchungu ya kuzaa anafanyia mtoto wa wenyewe hivi.
Hmm? Amemfanyia, amemtesa Kate. Sasa Kate, wewe unajua wewe ndio sasa ndio unaweza unatuambia kwa kina huyu jamaa.
We, kai.
Eh?
Sasa mimi nikwambie nini BonVi?
Hmm?
Haki BonVi.
We. Na sasa na wazazi wao mama, huyu mama huyu na Brenda ndio walimuua.
Mbona unadhani ningi namuitanga mchawi?
Mm.
Huyu mama ni mchawi mkubwa.
Mm.
Hmm?
Mm.
Sasa mimi amenifanyia hizo mambo zote, tena naona venye amefanyia kijana ya wenyewe.
Mm. Mm. Na ulikuwa na make sure kila mwezi ulikuwa unawatumia pesa.
Mimi nilikuwa nawatumia nabaki bila.
Mm.
Imagine tulikuwa na mchango, tulikuwa tumepanga na bwanangu.
Mm. Mm.
Juu mama yake ile nyumba yenye anaishi si poa.
Mm.
Tukaacha kaa tumeongea. Nikamwambia mimi pesa yenye nitakuwa nakutumia, acha nikutumie yote, nibaki bila, ndo asimamishie mama yake nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Mimi saa hii nilikuwa nadhani nikirudi nitapata nyumba imejengwa. BonVi nimeenda pale.
Mm.
Ah. Kai.
Usilie Kate, usilie, usijaribu kulia Kate. Kate usilie. Usilie. Unajua mambo inakuanga ngumu lakini usikue. Usilie, mambo inakuanga hivyo. Watu wanapitia hapa nje, watu wanapitia wengi. Naomba Mungu amekufungulia njia, at least tumepatana. Umeona vitu zenye zilikuwa zinawasumbua. Kate usilie. Usijaribu kulia hapa. Usijaribu, hapa tunaongea. Hmm? Na kwa kina kijana wao wanasema aje mamaka, yani venye huwa wanaongea.
Kuhusu huyu mwanamke mwingine alipata?
Hawatakangi kuongea sana.
Mm?
Hawatakangi.
Mm,
Juu hawakuwahi kubali huyo mwanamke.
mm, mm,
Hawakuwahi mkubali. Mimi tumetoana na huyu mwanaume chini.
mhm.
Tumetoka kuanzia chini. Si unajua story yote, mimi ndo nilimuingiza job.
Eh,
Alafu mwanamke from nowhere anakuja anapata mwanaume ako na pesa.
mm,
Ajui hizo pesa mwanaume ametoa wapi.
mm,
Wanakuja wanaingililia. Mama mgani, mzazi mgani atakubali mwanamke mwenye anakuja juu wakati ule mwenye wameanza chini na mtoto wao? Wanamuweka aside, wanaanza wanamuondoa, wanaingia kwa hiyo nyumba.
mm.
Hakuna mzazi anaweza kubali.
Hakuna yenyewe na ni kweli.
Hakuna.
Mm,
Wanajua venye tumetoka na huyu mwanaume.
mm. Ah, Keti usijaribu kulia tafadhali.
Mimi nakwambia
Keti usijaribu kulia. Ah, usijaribu Keti, usijaribu kulia Keti tafadhali. Nyamaza Keti. Keti nyamaza. Najua hapa live imekuwa ngumu, mambo imekuwa ngumu, lakini ile mambo itakuwa mzuri. Unaona? Wacha nikwambie mambo itakuwa mzuri na kila kitu kitakuwa tu sawa. Mm? Afadhali saa hii venye at least tumepatana hivi, mimi unaongea. Please nafani kama uko hapo please. Unasikiza hapo comment section. Guys, hebu tusaidie na Kate mawazo. Tusaidie huyu na mawazo. Hmm? Kate, huyu sasa huyu bwanako. Unaona aje mzee akikutengeneza wale watu warudishe mali, mrudi mkae na bwanako?
sioni future.
Hmm?
Sioni future. Aki mimi kenye nimepitia.
Mm.
Wewe unajua nilikuwa karibu kukufa. Sasa ningekufa. Ningekufa. Ningemrudia je kama niko kwa kaburi? Mimi naona mimi nikipata tu mali zangu, I assume tu nilikufa venye walitaka waniue. Mtu aende tu njia zake.
Kwa nini Kate na mko na watoto na yeye?
Unajua kuna vitu unaweza pitia kwa maisha, ukose hata roho ya kusamehea.
Mm?
Juu, hebu ona venye hawa watu wamenihangaisha.
Mm.
Wamenihangaisha. Alafu tena napiga hesabu kama si yeye kuendea ule mwanamke, mimi singekuwa hapa.
Ni kweli.
Kama angeningojea kama venye tulikuwa tumepanga, aningojea mimi kama bibi yake, sisi tungekuwa tunakaa sasa hii pamoja na watoto wetu.
Mm. Mm.
But yeye alichagua kutafuta plan B.
Mm.
Na hiyo plan B yake ndio imetufikisha hapa, unaona?
Mm.
Na sasa hiyo ndio kitu yenye inaniuma zaidi. Mimi najua mafans wanataka turudiane, but imagine ni ngumu.
Mm. Mm.
Haki ya Mungu siwezi.
Lakini Kate, unajua sometimes unaona sasa tu venye wamemfanyia ni ile madawa ya yule mama alivuta. Na wakati mzee Koka alimwekea mkono hivi, alimwekea mkono akarobokwa. After mzee kuenda ndio alimrushia madawa.
Madawa.
Huyo mama akamrushia madawa. Wameshinda wakinisumbua usiku nini, mzee ambadilishe nini mpaka saa hii.
Mbona hivi ni venye tu kuniambia unanitia nini?
Hmm?
Ni venye tu kuniambia.
Hapana Kate.
Juu ungeniambia mimi haki singekuja.
Hmm?
Mimi nilidhani wanakuja at least kuniambia venye nitapata vitu zangu.
Hmm.
Although hata sasa ona.
Hmm. Sasa hmm?
Sasa sisi tutafanya. Mimi nitafanya nini? Wameniachia wameenda.
Kumbe hao watu kwani unajua watu nimeona wakiongea mengi, wakiongea sasa huyu mama, kwanza huyu mama mbona kila wakati anafuatana na msichana wake?
Kwanza kenye inaniuma, mama anaingia mpaka kwa bedroom ya msichana wake na bwana wake.
Mm.
Aje, ulisikia wapi?
Huyu mama si mzuri.
Huyu mama si mzuri, kuna kenye anafanya.
Mm.
Kuna kenye anafanya.
Mm.
Hebu muangalie venye amefanya kijana ya wenyewe yake. Imagine yeye ni mama, amezaa, anajua uchungu ya mtoto.
Mm.
Alafu afanyie kijana ya wenyewe hivi.
Na kwao umesema wote kwao ni wako chini kabisa. Na tunaweza fika pale kwao nyumbani?
Mimi hata naweza taka tuende BonVie by the way muone.
Na hawezi leta shida pale kwao nyumbani?
Wacha shida.
Mm?
Nahurumia mama yake kenye akiona kijana yake anakaa venye atasikia.
Mm.
Nahurumia tu mama yake.
Mm.
Yaani ule mama anapenda watu, yaani mimi like love yenye ule mama, hata mimi by the way napenda huyo mama. Ni mama mzuri sana kabisa.
Unampenda? Ni mama mzuri?
Yaani si hata kama mother in law, ni kama mama kwangu.
Mm. Mm.
Ni mzuri kabisa.
Mm. Mm.
Na ndio maana mimi nilijinyima ili aende awajengee.
Mm.
Ona tamaa yake. Sasa hata nini tamaa ya nini ya mwanamke? Kuna mtu ingekuwa ni mali aliendea kule mwanamke tungejua alitaka kuongezea mali yangu na yule ikue mingi. Sasa aliendea mwanamke.
Mm.
Sasa mwanamke ni nini?
Mwanamke nao ni ngumu.
Ona sasa kenye amejipata. Kwanza anaendea Makisi.
Mm. We, hao Kisii wameleta shida, wameleta shida nini? Unaona venye wanaongea? Wanaongea mengi, sijui wanasema nini nini, vitu mingi mingi.
Alafu ni wachawi.
Hmm? Ni wachawi wa kupindukia. Naona uchawi wenye wako nayo. Hmm?
Yaani watu hata hawaogopi kuna Mungu.
Hmm?
Hawaogopi kuna Mungu. Yaani wao wanadhani tu wataharibu tu watoto wa wenyewe na waende hivyo. Unajua Bonventure, nikwambie kitu moja yenye hawajui.
Mm.
Do you know hakuna malipo, ati malipo ni mbinguni. Malipo ni hapa hapa.
Hapa umepanda.
Na utavuna kenye umepanda.
Hmm? Sasa itakuwa aje mambo? Hmm?
We, kai.
Unajua imekuwa ni stress sana. Unajua
Imagine hata haongei.
Hmm?
Hata haongei. Mimi hata sijui hata kama anaweza nijua.
Hata kukujua naweza kujua kweli. We? Guys, hapa nje kuna shida. Hapa nje kuna shida kubwa. Kuna shida leo hata ndio nimesikia we. Lakini wacha tu Mungu atasaidia. Hmm?
Sasa nini ilimpeleka kwa hiyo mwanamke yake?
Hmm?
Nini ilimpeleka?
Unajua ni kama walimconvince, alikula madawa mingi.
Ikapita.
Madawa ikapita ikakuwa excess.
Alafu tena wanani blame. Kitu yenye inaniuma sana wanani blame mimi.
Mm.
Mimi nimelelewa tu kutoka nikiwa mdogo.
Mm.
Mimi najua njia zangu ni za Mungu. Mimi wananiambia nimemfanyia hivi, nimemfanyia aje hivi. Mimi hata sijui kwa uchawi kunaanzanga aje.
Mm.
Sijui.
Mm.
Siwezi kuambia.
Mm.
Alafu mtu ananiambia mimi ndio nimemfanyia hivi. Naweza kuwa nimemfanyia aje?
Mm.
Yaani wao tumewapata kwa wachawi na bado wanajifanya wao si wachawi.
Mm. We, ni ngumu sana. Hawa watu nakwambia, kama umeniambia kwao wako hivyo nyumbani wanateseka, wanahangaika.
Haki mama yake anahangaika, mama yake alime.
Hmm?
Nyumba ndio hiyo iko na mashimo shimo.
Mm. Lakini bado ulimpenda akiwa hivi,
Imagine mimi huyu kijana nilimpenda akiwa chini.
akiwa chini.
Chini.
Mm.
Hakuna kitu yenye angeni offer but siku mind.
Mm.
Love yake tu ndo nilitaka, Bonvi.
Mm. Mm.
Love yake tu ndo mimi nilitaka.
Mm.
Sikutaka kitu ingine yote. Mimi pesa nilimwambia tutatafuta.
Mm.
Mimi nikienda kule nikatafuta pesa na nikakuja mimi tukule na kijana juu sikuwa na shida.
Mm. We.
Mimi hadi nikamzalia surely.
Mm.
Anakimbilia mwanamke mwingine wa nini? Si pesa hata nini alikuwa huyo mwanamke amuofe ama anaweza nijibu.
Kwani?
Huyo mwanamke alikuwa akupee nini yenye sikukupea? Nilimpea mali, nilimpea manyumba, nilimpea kazi, nilimpea watoto.
Mm. Mm. Sasa na yeye sasa na hii dawa ndio inamsumbua. Unaona inamkaa kama ako mgonjwa,
Yaani anakaa tu mtu ajielewi.
ajielewi nini. Unajua venye umeniambia hivyo, mimi venye umeniambia kwa venye wako hivi, mimi unajua nimestuka.
Bonventure, nikwambie kwao.
Mm.
Yaani hata wewe mwenyewe ukifika pale utawahurumia tu.
Mm.
Hakuna kitu yenye wako nayo. Hakuna.
Mm.
Hakuna nyumba hata ukiangalia, hakuna hata hakuna kitu ya maana unaweza pata kwa ile nyumba.
Mm. Hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Mm.
Yaani wamemkorogea hadi kijana ni kwao.
Haoni kabisa.
Anaona tu mwanamke na mama yao.
Mm.
Alafu yule mama, lakini haina shida.
Mm?
Haina shida.
Oh, huyo mama ni mbaya. Akwambia mama ameleta shida na mzee ndiye hataki kumwacha. Mzee anataka wapige kichapo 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 kichapo.
Mimi hata natamani mzee angeshuka tu leo.
Hmm?
Angeshuka tu leo kichapo yenye ningemwambia waekelee.
Mm.
Hata wakuwe viwete.
Mm.
Wasiwahi tembea. Na asiwahurumie.
Wasiwahi tembea. Hmm?
Wakuwe tu viwete. Sasa ona. Ona tu.
Hii, unajua hii mambo yenye unaniambia mimi nashtuka sana Kate.
Mi Bonvi hata useme tu saa hii tuende nikupeleke. Utaona tu mimi sikudanganyi.
Kwao.
Mimi saa hii ukitaka nikupeleke kwao nakupeleka.
Mm.
Uone tu venye mama yake shida tu. Shida yenye anakula. Wakati huyu na ule mwanamke wake wanakula pesa Nairobi.
Mm.
Mama anahangaika. Mama anahangaika. Mama nilimwacha akona kamwili kake. Saa hii hata sikuwa namjua by the way.
Mm.
Amekulwa na shida hata amechange uso. Akai mama mwenye nilikuwa najua.
Mm.
Mimi niliona ule mama nikamwaga machozi. Juu nili expect more. Siku expect nipate mama anakaa vile. Mama amezeeka juu ya shida.
We.
Ananiambia huyu kijana hata akumbuki last time yake kuongea na yeye. Akumbuki. Akumbuki. Juu hacommunicatingi.
Hawa communicating kabisa.
Hacommunicatingi na mama yake.
Mm.
Imagine.
Mm. Eh.
Na hivyo venye alitoka akaenda akasimama hivyo akanyamaza na akanyamaza na akanyamaza hivyo.
Mama kulingana na mama venye aliniambia. Wakati tu aliletewa msichana tu hivi ajue msichana.
Amka. Tumwamshe.
Hata sijui kama anaweza amka.
Hebu muamshe. Kwani ameanguka aje kutoka juu ya kiti?
Hey,
We,
kai, Kiboni ni mzito.
we, tutamuweza kweli? Hmm? Ni mzito.
Sasa hizi ni mashida gani wametuletea surely?
Hebu tumwamshe.
Amki.
We, sasa tutafanya aje?
Hebu nikusaidie Boni.
Hebu cameraman, sasa tutafanya aje?
Hebu shuka.
Imagine amki.
Hmm?
Hii ni shida huyu. Hii itabidi mbebe tu. Sasa utapeleka wapi?
Itabidi
Hata ndio nashangaa surely.
Kwa nyumba wapi?
Hmm?
Kai.
Hmm?
Itabidi tuite gari ni kama mzee ashuke.
Hata gari litakuja hivi ama mzee akishuka saa hii atamsaidia.
Si ndio?
Ala, labda mzee anafanya punishment na nyinyi mnafikiri ati anajua, na mzee anajua kenye anafanya.
Ni kama si ndio?
Haki sasa.
Mzee anajua chenye kinaendelea, si ndio?
Mm. Wacha ni cut,
Haki ya
Mm.
alafu tuone vile tutamsaidia. Juu huyu
Hey, haki hata
Sawa.
ashakuwa mzito.
amki.
Ashakuwa mzito.
Ama alale kwanza Bonvi.
So guys, manze mambo imekuwa ngumu huku.
Hey.
Hii Keti amenielezea, ametuelezea venye kumekuwa emotional sana. So guys, please keep on tuning, keep on subscribing. Tupatane tena. Guys, comment section hapo usisahau kucomment.